Umekuja kufanya nini hapa wewe?
Oh, nipo naye.
Upo naye kivipi yani?
Unajua brother, Irene ni mpenzi wangu, nataka nimuoe.
Ina maana kumbe ulinikimbia na kuniacha kwa sababu ya rafiki yangu.
Kwa shida zile na msoto, we ungeweza au?
Wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu sana, na ulikuwa unamjua Irene kwamba ni mke wangu. Ina maana umekuja hapa kunionyeshia kwamba umemchukua mke wangu, si ndio hivyo?
Amna brother, nimekuja kuitikia wito na kukusikiliza unasemaje.
Hakuna tena biashara hapa, biashara ishaharibika.
Sasa nakasirika nini? Mtu mwenyewe amefulia, hana mbele wala nyuma. Yeye ni achana naye bwana, wewe anakupotezea muda. Hapa sio ajabu alikuwa anakuomba pesa. Kawa ombaomba siku hizi. Hem, tuende tukakae pale bwana. Mke mkubwa, miezi hiyo naona inayoyoma. Na sioni hata una wasiwasi wowote kuhusu hii nyumba. Una mpango gani mwenzetu? Ngoja tuone itakavyokuwa. Sasa tutafanyeje? Hapa imebaki wiki mbili tu, watu wa benki waje. Sijui itakuwaje yani. Wewe mwenzangu uogopi? Nyumba ndio inakuja kuchukuliwa hivyo mke mkubwa. Au mwenzangu umeshapatapata pesa kunapofanya kazi? Wala sina chochote, wala sina lolote. Tusubiri itakavyokuwa bwana. Watu subirie tu. Sasa tutafanyeje? Au watu wako wapi? Maana siwaoni humu ndani. Kwa kweli Mwanahamisi atakuwa amelala chumbani kwake, maana siku hizi analala huyo siku nzima, hakuna anachokifanya. Huyo Fatuma anatoka usiku anarudi asubuhi, na yeye atakuwa labda amelala. Yaani sasa hivi ndio hivyo, nyumba imekuwa maisha plus. Kingine mke mkubwa, kwani huko ulipopata kazi hawezi kumtafutia huyu mzee kazi? Au labda ukaambia mama yako akusaidie kumtafutia huyu baba kazi jamani. Maana ataenda kuchanganyikiwa mwenzangu. Huwezi amini jana ametoka huko, amerudi, ni anaongea mwenyewe, ni amechanganyikiwa. Wewe emfanya kitu basi kwa mume wetu. Aku, mi kazi nitaipata wapi? Huyo mamangu tu amefanya kunitafutia pale kwa sababu yule mwenye hizo ofisi ni rafiki yake. Hamna kazi huko nje, ni pagumu sana. Inabidi atafute chochote kitu. Hata na hivyo, si alikuwa na marafiki zake? Si aongee nao au? Du, huko tunapoelekea huyo mzee atachanganyikiwa jamani.
Achanganyikiwe na nini wakati ameyataka mwenyewe? Yaani kama hawezi kutafuta kazi, bora tu abaki nyumbani anaosha vyombo na kufanya usafi humu ndani. Sasa hivi inabidi atusaidie kazi za humu ndani, hawezi tu kulala ndani. Hapa sasa hivi bosi ni mke mkubwa au uongo mke mkubwa?
Hiyo ndo salamu au? Yaani una mdomo mchafu wewe Mwanahamisi, sijui ukoje.
Kwani ni uongo? Mi sisemi uongo. Humu ndani mwenye kazi ya kueleweka ni wewe tu. Huyo Fatuma sasa amebadilika, amekuwa mdangaji. Anatoka usiku, anarudi asubuhi. Huyo Zai sasa apeche ya lolo, anashinda tu nyumbani kutupikia uji wa chumvi. Mie sasa ndo kama hivi, sina mbele sina nyuma. Sasa sisi na yeye tuna tofauti gani? Si tusaidiane tu kufanya usafi humu ndani au?
Mwanahamisi bwana, kama una cha kusema naomba tu uondoke. Unatarajia mgeni yoyote au? Hapana. Mabegi tena?
Au labda ndio anapigiwa honi mwenzetu. Kwa hiyo nyie mlitegemea Fatuma atakaa humu ndani? Eh? Kwa akili zenu. Zai nadhani unanijua vizuri, maana nilikuwa rafiki yako. Unajua palipo pesa nipo. Sasa hivi pesa hamna, nitakaa hapa nafanya nini jamani? Nimepata mtasha. Mwanaume mwenye pesa zake. Kwa hiyo ndo naondoka hivyo. Kwa Irene. Alafu nilisahau kumwaga huyo bwana. Naona sina muda hata kumwaga. Naomba mnisaidie kumwaga. Mwambie kama nilivyoingia humu ndani ndo hivyo hivyo nilivyoondoka. Kuhusu mabegi yangu mengine nitamtuma bodaboda aje ayafuate. Wa! Nilikuwa najua Fatuma unapenda pesa, lakini sio kwa design hiyo jamani. Yaani sikujua kama utaaga mashindano mapema hivi. Nguvu ya pesa. Yangu macho, ngoja niendelee kujionea. Hata siamini. We mwana Hamisi, njoo bwana huku nje tushuhudie mtu anavyoondoka.
We? Kaondoka kweli? Nyie. Haya ni maajabu unajua. Ha? He. Jamani. Nilijua ataondoka, lakini sio kwa haraka hivyo mwenzangu. Ha?
We, mimi mwenyewe nilijua ataondoka, lakini sio kwa haraka hivyo. He? Tena nakwambia ni mtasha kweli. Sijui muhindi yule. He. Mimi namjua Fatuma vizuri. Nilijua tu kuna siku ataondoka. Jamani, sijui atafuata nani ya Rabi. Sijui atakuwa ni mwana Hamisi. He.
We koma wewe.
Ehe, besti. Niambie. Maana umesema kwenye simu huwezi kuongea kabisa yani. Una jipya gani hilo ambalo lisiweza kusubiri jamani? Yaani nina furaha. Sijapata kuona. Huwezi amini, mwingine kaaga mashindano leo. Taratibu wataondoka mpaka waishe wote, nibaki na mume wangu peke yangu. Yaani huwezi amini jamani, wazo la mamangu linafanya kazi kweli. Siku zote mtu mzima dawa. Shikilia hapo hapo, mipango yako inaenda vizuri. Nitahakikisha wanaondoka mmoja baada ya mwingine mpaka wote waondoke mle ndani, waniachie mume wangu peke yangu. Labda hawanijui vizuri, hawajui upande wangu wa pili, washenzi wakubwa wale.